Haleluya, Kadzonzo, Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ya matendo mazuri. Naitwa Vivian, nisisahau kabla naweza sahau niondoke. Naitwa Vivian Wachia kutoka Taita 006. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeona Mungu akitenda katika kanisa la New Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nilikuja hapa mwaka jana, though nilikuwa nimekuja nyuma alafu nikaja rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuja hakuna mtu alikuwa anaelewa ninachopitia. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Nilikuwa ni mimi naumwa na tumbo, ikifika usiku silali. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hakuna mtu nilikuwa namueleza shida zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Mimi nakuwa yule msichana ambaye nimejua kwamba Yesu wangu ni nani. Haleluya. Na najivunia kwa sababu namjua anafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa nalilia Mungu namuuliza kwa nini mimi naumwa na tumbo sielewi chanzo. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Nilipofika mwezi wa 9 mwaka jana nikapelekwa hospitali. Wakati huo nilikuwa nimezimia sijielewi. Nikapelekwa Makadara usiku wa manane. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kufika pale ripoti ni kwamba nilikuwa na uvimbe katika kidney yangu ya right. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia daktari hapana.
Yes.
Hapana, namuelewa Mungu wangu.
Haiwezekani.
Haiwezekani kabisa. Yaani kabisa kabisa haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Aliponipatia ripoti nilikuwa nishakana. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Nilikuwa nimeenda na daktari akaniambia, sasa itabidi ufungue group tuanze kuchanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamuuliza Mungu, umenibariki na watoto wawili bila kukatwa mimi.
Yes.
Sasa nakatwa kwa sababu ya kidney. Nani alisema?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiwa namjua Mungu wangu siwezi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Siku ya Jumapili nikaja kanisani kama kawaida.
Yes.
Watu walijua kwamba niko sawa. Kama nilivyo mimi huwa siku zote nakuwaga na raha. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Nikaja kanisani lakini moyo wangu umepondeka.
Yes.
Namuuliza Mungu, kwa nini mimi?
Yes.
Katika jamii yetu hakuna ambaye ametiwa kisu kwa sababu ya kidney.
Yes.
Why me? Bwana Yesu asifiwe.
Oh.
Nikalia, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamuuliza Mungu, kwa nini? Kwa nini inatokea hii? Kwa nini?
Yes.
Mungu wangu alinisikia Bwana Yesu.
Ah.
Nikaenda Makadara tena.
Hallelujah.
Nilipofika nilikuwa naingia tu nikijua kwamba Bwana amefanya.
Yes.
Daktari ya kuelewa nina nini kinachoendelea. Nilikuwa tu nimeingia nikiimba hivi. Nilikuwa namwambia Mungu, tokea utotoni nimekuona ukitenda.
Yes.
Hata leo hakuna jambo limekushinda.
Yeah.
Mungu ni nani?
Yeah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa tu nikiingia nikimwambia tu Mungu hivi, ulikuwa wachawi kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Hata leo tunaimba tukisema tulikuwa wagonjwa kuliko wewe.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Tulikuwa watenda dhambi kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Bwana ulikuwa wimbo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo nilikuwa nimemwambia Mungu nakushukuru tu. Nakushukuru. Imagine unaingia Makadara na bado unamshukuru Mungu. Unapatiwa ripoti kwamba utafanyiwa operation, bado unashukuru tu Mungu. Haleluya. Mungu wetu ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijafanyiwa operation.
Hallelujah.
Sijafanyiwa operation. Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni mzuri.
Thank you, Jesus.
Nimekuja nikutie moyo nikwambie.
Yes.
Lile limeshindikana kwako, kwa Mungu haliwezi, haliwezi shindikana.
Ah. Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Sijafanyiwa operation.
Yes.
Cha ajabu ni kwamba nilipoingia tu hospitali, daktari aliniuliza, mbona unakaa mzima?
Yes. Yes. Mm. Yes.
Yeye hakuelewa, lakini mimi tu nilikuwa namwambia Yesu ni Bwana.
Yes.
Nilikuwa tu Yesu ni Bwana. Akisema tu kitu tu, Yesu ni Bwana.
Hey.
Haleluya. Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana. Asante, asante, asante. Thank you, Jesus.
Awabariki kwa sababu alitenda.
Yes.
Nilipotoka hapo, ripoti ilikuwa she's normal, kidney normal, kila kitu normal, kila kitu kilikuwa sawa.
Yes. Yes. Yes.
Alisababisha